Habari za wakati huu, karibuni katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Kwanza tupate muhtasari wa habari.
Na mzee huyu, mzee Pancras Ndejembi, ndiye alikuwa mwenyekiti wa wenyeviti hapa nchini Tanzania, kwa maana ya wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa.
Mwanasiasa mkongwe Pancras Ndejembi afariki dunia Dodoma, kuzikwa hivi karibuni. Polisi wilayani Shinyanga walalamikiwa na wananchi, mkuu wa wilaya aingilia kati. DRC kuamua kesho juu ya mrithi wa nafasi ya Rais Joseph Kabila, amani yasisitizwa. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta channel ya UTV ndipo utapata vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter, tukipatikana kwa jina la Azam TV Tanzania. Mwanasiasa mkongwe Pancras Ndejembi amefariki dunia wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, ambapo mipango ya mazishi yake inaendelea mkoani humo. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma kimesema kitamkumbuka mwanasiasa huyo kwa juhudi zake za kuufanya mkoa huo kuwa ngome ya chama na kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha Dodoma inabaki kwenye kumbukumbu ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere kuwa ni makao makuu ya nchi ya Tanzania. Allen Silveri ana taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dodoma, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma Godwin Nkanwa amesema enzi za uhai wake Ndejembi alikuwa muumini wa kweli wa Chama cha Mapinduzi CCM na alikuwa mstari wa mbele katika kuwaunganisha na kuwafanya kuwa wamoja.
Mzee Pancras Ndejembi ndiye alikuwa mwenyekiti wa wenyeviti hapa nchini Tanzania, kwa maana ya wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa. Kwa hiyo tunatoa pole sana sana sana. Labda nimwelezee kwa namna nilivyomfahamu Mzee Ndejembi. Mimi nilimfahamu katika uongozi wake kwa muda mrefu, lakini mimi amenilea mpaka nimefikia nafasi hii kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa tatu kutoka yeye.
Lakini pia Azam News imefanikiwa kuzungumza na mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Dodoma Job Rusinde, ambao pia amezungumzia kifo cha mzee Ndejembi na namna anavyomfahamu.
Amekuwa ni mfano mzuri kwa viongozi wa sasa hivi, wenye viti na wengine, kuiga mfano wake wa uadilifu, wa uvumilivu na uongozi wa busara na hekima. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aiweke mahali pema roho yake peponi.
Augustine Ndejembi ni mtoto mkubwa wa marehemu mzee Ndejembi, naye pia akaeleza kusikitishwa na kifo cha baba yake, huku akiweka bayana kuwa mwili wa marehemu mzee Ndejembi unatarajiwa kuzikwa kijijini kwao Bihawana, Dodoma, baada ya kukamilika kwa taratibu za mipango ya mazishi.
Sababu hasa ni kwamba alianguka chini akiwa kwenye, alikuwa sitting room. Sasa akaamka akataka kwenda chumbani. Wakati anaelekea chumbani, kulikuwa na maji yamemwagika, akateleza, akaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, nyumbani walikuwa watu watatu tu, yeye, mama na dada yangu Edina. Kwa hiyo akamwita Edina ili aje amsaidie kuinuka. Basi wakamsaidia, wakamuinua. Actually hakuumia popote, alikuwa ameumia mguu. Basi wakampeleka ndani, wakakaa, wakamfanyia huduma ya kwanza, lakini baadaye hali akaanza kusikia mwili unakuwa hauko sawa.
Marehemu mzee Ndejembi enzi za uhai wake amefanya kazi katika serikali ya awamu ya kwanza akishika nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo ukuu wa wilaya, ambapo pia alikuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma tangu mwaka 1982 hadi 2007. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Baadhi ya wakazi wa kata ya Salawe wilayani Shinyanga mkoani humo wameilalamikia jeshi la polisi wakiwatuhumu kuwakamata na kuwabambikizia kesi za mauaji, hali iliyomfanya mkuu wa wilaya hiyo kuingilia kati kwa kuwataka askari kuacha tabia hiyo mara moja, kwani watachukuliwa hatua. Steven Wang'anyi anaripoti.
Kata ya Salawe inaongoza kwa matukio ya mauaji ya vikongwe na wanawake kwa imani za kishirikina mkoani Shinyanga. Wananchi hawa wanatoa malalamiko ya kubambikizwa kesi za mauaji mbele ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Jacinta Mboneko, wakati akisikiliza kero zinazowakabili.
Mpaka sasa hivi tunaishi kwa hofu, hawa maaskari wanatupeleka wapi? Walishaka piga wakaua. Lakini cha kushangaa kesi ilibadilishwa kwamba sungusungu ya Songa Mbele imeua.
Mimi hapa nilichobambikiziwa kesi ya mauaji, wakaitoa wao tu kwa amri ya mkuu wao. Polisi ni jeshi la usalama wa raia na mali zao.
Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jacinta Mboneko akatoa onyo kwa askari hao kuhusiana na migogoro inayoendelea katika kata hiyo na kuzuia shughuli za maendeleo kufanyika.
Hawa askari tuondoke nao leo au kesho. Tutatekeleza, tutafuata utaratibu unaotakiwa. Ninashukuru kwamba na mwenyekiti wangu wa kamati ya ulinzi na usalama amesikia. Tutaifuatilia vizuri na taratibu zitachukuliwa.
Kusitokee malalamiko na vidole kwa jeshi la polisi. Watu wakikwama, wakipata matatizo, kimbilio lao ni polisi, si ndio? Sasa polisi muwapokee wananchi na kusikiliza kero zao.
Utatuzi wa mgogoro huo baina ya wananchi na askari wa jeshi la polisi kata ya Salawe huenda ukaleta ari ya kufanya kazi za maendeleo na uzalishaji mali, hasa katika eneo hilo ambalo ni maarufu kwa kilimo cha mazao ya chakula. Steven Wang'anyi, Azam News, Shinyanga.
Idara ya uhamiaji imesema tayari ilipokea na kutoa viza takribani 797 kwa njia ya mtandao zilizoombwa kutoka sehemu mbalimbali duniani, ikiwa ni mkakati wao wa pili wa kuwafikia watu wengi zaidi, hususan walio katika maeneo ambayo Tanzania haina ubalozi, ikiwalenga watalii wanaokuja nchini pamoja na wawekezaji. Hayo yamebainishwa na msemaji wa idara ya uhamiaji Mrakibu Ali Mtanda alipozungumza na mwandishi wetu Tema Luge Kasuga juu ya hatua walizofikia katika utoaji wa viza kwa njia ya mtandao.
Ni mgeni kwamba anaingia tu katika tovuti ya idara ya uhamiaji ambayo ndiyo njia pekee ya kuweza kupata huduma hii na sio mtandao mwingine wowote au linki nyingine yoyote. Kwa hiyo anaingia katika website ya uhamiaji ambayo ni www.immigration.go.tz, na akifika pale sasa atachagua ile kitufe kilichoandikwa e-services. Ndani ya kile kitufe ataona sasa huduma ya visa, online visa application. Kwa hiyo ataingia pale na kujaza maombi yake, lakini si kujaza tu, pamoja na kuweza kuwasilisha vielelezo vyake vyote ataviskani na kuweza kuviwasilisha kwa njia hiyo hiyo ya mtandao, na itamwezesha vile vile kuweza kufanya malipo kwa njia ya mtandao, na hatimaye atapokea visa yake baada ya sasa idara ya uhamiaji kuweza kushughulikia ombi lake, na wale ambao wanastahili kuweza kupewa hizo visa basi watapokea visa zao katika email zao ambazo wamezitumia katika njia hiyo ya mtandao. Na niseme tu kwamba zoezi hili tangu kuzinduliwa tangu tarehe 26 Novemba mwaka huu mpaka sasa hivi wapo wageni jumla 797 ambao waliomba kwa kutumia njia hiyo na wameweza kukubaliwa maombi yao. Kati ya hao Tanzania bara ni wale, kwa maana wageni ambao wanakuja Tanzania bara wako 576, lakini kuna wageni ambao wamekwenda kwa upande wa Zanzibar wenyewe wako 221. Lakini kuna wageni wanane hawa hawakuweza kukidhi vigezo vya kuweza kupewa visa, kwa hiyo walikataliwa.
Kwa nini sasa mmeamua kutoa huduma hii kwa njia ya mtandao? Hamuoni kama mmechelewa na tunafahamu mambo ya kimtandao yapo kiupana zaidi?
Tulisema kwamba hatua ya pili tunakokwenda sasa ni kwa ajili ya hizi huduma za visa pamoja na hati za ukazi. Kwa hiyo ni utekelezaji wa sehemu ya utekelezaji wa mradi wa uhamiaji mtandao ambao sasa tuko katika awamu ya pili ya utekelezaji, na awamu ya tatu itakuwa sasa ni utekelezaji wa udhibiti sasa wa mipaka ya nchi yetu kwa njia ya kielektroniki, tunaita e-border management.
Mmejipanga vipi kuhakikisha mnadhibiti uhalifu wa kimtandao, kwa sababu inawezekana mtu asije akadukuliwa taarifa zake?
Na ndio maana tunasisitiza kwamba linki pekee ambapo mtu anatakiwa kuweza kuiomba ni kwa kupitia website ya idara ya uhamiaji ambayo ni www.immigration.go.tz. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba kuna changamoto ya wizi wa kimtandao, na ndio maana tunawasisitiza wateja wetu wote kwamba wahakikishe kwamba hawapiti sehemu nyingine yoyote zaidi ya kupitia katika mtandao wetu, website yetu ya hiyo, ambapo tunaona kabisa kwamba hii ni salama na inawahakikishia kwamba wanaweza kupata huduma bora zaidi kuliko kwenda katika linki nyingine yoyote.
Ni Mrakibu Ali Mtanda, msemaji wa Uhamiaji Tanzania, akizungumza na mwandishi wetu Tema Luge Kasuga. Halmashauri ya wilaya ya Muleba mkoani Kagera imeanzisha harambee kwa ajili ya kupata zaidi ya shilingi bilioni 1.5 zitakazosaidia ujenzi wa vyumba vya madarasa 79 vitakavyotumiwa na wanafunzi 3966 waliofaulu elimu ya msingi lakini hawajapangiwa shule kuendelea na masomo ya sekondari. Taarifa zaidi na Junior Mwemezi kutoka Kagera.
Harambee hii ambayo itadumu kwa muda wa wiki 3 kuanzia sasa inalenga kupata fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.58, lengo kuu ikiwa ni kunusuru wanafunzi 3966 ambao wamefaulu ila mpaka sasa hawajapangiwa shule kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa.
Kwa hiyo tuna uhaba wa vyumba 79 vya madarasa. Uhaba wa vyumba 79 vya madarasa kwa ajili ya kupokea hawa watoto 3966. Na vyumba hivi vya madarasa vina thamani vyumba 79 kwa kila darasa moja, ili liwe na samani zake zote, kwa maana darasa linakamilika na madawati yake 40, natakiwa liwe na thamani ya milioni.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Muleba amesema tayari wameandaa utaratibu maalum kupitia kwa maafisa watendaji wa vijiji na kata utakaowawezesha wananchi kuweza kushiriki katika harambee hiyo inayolenga kujenga vyumba 79 vya madarasa.
Kwamba tunaporudi baada ya hapa, na mkurugenzi, ni kuombe mazingira ya Operas kwa watendaji wa kata kuwajibika, ndio sehemu ya kipimo chao, wanapandaje, wanakwendaje, ili wanaletea neema wilaya yetu ya Muleba.
Katika uzinduzi wa harambee hii ambayo imewahusisha wadau mbalimbali wa maendeleo wakiwemo mashirika ya serikali na yasiyo ya kiserikali, wafanyabiashara wa wilaya ya Muleba na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Muleba wamefanikiwa kuchangia shilingi milioni 42 wakati zinazohitajika ni shilingi bilioni 1.58. Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC inatarajiwa kufanya uchaguzi wake mkuu kesho baada ya kuahirishwa wiki iliyopita kwa sababu zilizoelezwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi CENI kuwa ni mashaka ya usalama, kuharibika kwa baadhi ya vifaa vya uchaguzi na tishio la ugonjwa wa Ebola katika baadhi ya maeneo. Uchaguzi huo unafanyika huku kukiwa na hofu ya usalama katika baadhi ya maeneo kutokana na uwepo wa matukio ya mauaji, jambo ambalo linafanya baadhi ya viongozi wa dini na wanasiasa kutaka hapo kesho amani itawale. Raymond Nyamwihula ana taarifa zaidi.
Hapa ni mjini Kinshasa ambapo zoezi la usambazaji wa vifaa vya uchaguzi katika vituo linaonekana likiendelea kama ilivyo katika maeneo mengine ya DRC. Tume ya uchaguzi CENI inasema imejipanga vilivyo kuendesha zoezi hilo kwa weledi, ambapo tayari wameshasambaza vifaa vyote muhimu katika vituo vya uchaguzi ambavyo vitafunguliwa saa 11 kamili asubuhi ya Jumapili. Matarajio ya Wakongo wengi ni kuona amani inatawala katika kipindi hiki cha uchaguzi, licha ya kuwa tayari vurugu na mauaji vimeshuhudiwa katika baadhi ya maeneo, lakini hilo haliwakatishi tamaa viongozi wa dini kutumia nyumba zao za ibada kuendelea kusisitiza suala la amani.
Les élections inclusives.
Askofu Fridolin Ambongo anasema ni imani ya viongozi wa dini kwamba uchaguzi utakuwa huru, wazi, wa haki na kuaminiwa kwa lengo la kuchochea amani nchini DRC, lakini wanasikitishwa kuona baadhi ya maeneo yamezuiwa kufanya uchaguzi kesho, jambo wanaloona kuwa ni kuwanyima haki watu wa maeneo hayo. Tayari Tume ya Taifa ya Uchaguzi CENI imekutana na wagombea urais pamoja na ujumbe wa jumuiya ya SADC, ambapo CENI imesisitiza amani katika uchaguzi huo, lakini baadhi ya wanasiasa walioshiriki katika kikao hicho bado wameonyesha masikitiko yao kuhusu majimbo matatu kutofanya uchaguzi hadi mwezi Machi mwakani, wakiendelea kuhoji mshindi wa urais atatangazwaje katika mazingira hayo. Rais Joseph Kabila anaachia madaraka baada ya kutawala DRC kwa takriban miaka 18.
Halmashauri ya wilaya ya Bariadi imeanza kampeni ya usafi wa mazingira ikiwemo suala la matumizi bora ya vyoo baada ya kushika nafasi ya mwisho kitaifa katika usafi wa mazingira kwa kupata alama 21. Changamoto kubwa ya usafi wa mazingira wilayani Bariadi inatajwa kuwa ni kutokana na kaya nyingi na baadhi ya taasisi kama shule na minada kutokuwa na vyoo pamoja na kukosekana kwa maeneo maalum ya kutupa taka ngumu katika baadhi ya maeneo. Rehema Evans ana taarifa zaidi.
Akiwa amekutana na watendaji wa mitaa pamoja na vijiji, mkuu wa wilaya ya Bariadi Festo Kiswaga ameagiza ifikapo mwisho wa mwezi huu wananchi wote ambao hawatakuwa na vyoo kukamatwa.
Mtu yoyote ambaye hana choo wala hutaongea tena na nani, msaidizi wa OCD yupo. Wewe bwana, jiandae kukamata watendaji wa vijiji na wenyeviti wa vijiji, wale ni saizi yao. Mtendaji wa kata yeye atakamata wananchi, lakini wa kwanza wawe ni hawa viongozi. Tumemwona mwananchi kwenye kijiji chako hana choo, tunakudaka kwanza wewe.
Inaelezwa kuwa magonjwa mengi yanayowakumba wakazi wa Bariadi ni kutokana na uchafuzi wa mazingira.
Lakini ugonjwa mwingine ni ugonjwa wa kuharisha, ambao huu wa kuharisha unaenda sambamba na ugonjwa wa kipindupindu, japo hatunao hapa sasa hivi. Lakini huo ugonjwa wa kuharisha ni ugonjwa wa tatu katika magonjwa 10 yanayoongoza.
Wananchi wanaeleza sababu za mazingira kuwa katika hali ya uchafu.
Watu hapo ni mkusanyiko ni mwingi, kwa sababu ukienda kwenye haja unakuta watu na banana ndani. Sasa unakuta uchafu bado unafanya nini? Wanajaza uchafu, na maana haitakiwi, inatakiwa waongeze tu vyoo, watu wao wanajisaidia kwa safi, kwa mazingira safi.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ametoa agizo kwamba ifikapo tarehe 30 kwa minada pamoja na shule ambazo hazitakuwa na matundu ya vyoo zitafungwa rasmi. Kutoka hapa mkoani Simiyu, Rehema Evans.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Watu 3,013 wamejitokeza kuchunguza ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi huko Zanzibar, ambapo kati ya hao watu 11 sawa na asilimia 0.4 wamebainika kuwa na tatizo hilo na wengine 48 kuwa na viashiria vya ugonjwa huo. Waziri wa Afya wa Zanzibar Hamad Rashid Mohamed amesema zoezi hilo limeonyesha mafanikio makubwa, huku ukieleza kuwa mradi huo unatarajiwa kuwahudumia watu 30,000 katika visiwa vya Zanzibar ndani ya kipindi cha miezi 4. Taarifa zaidi na Ali Isa.
Zoezi la uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi lilianza mapema mwezi huu, ambapo idadi ya wanawake waliofika hospitali ya Mnazi Mmoja kupata huduma hiyo ilikuwa ikiongezeka siku hadi siku. Mnamo Disemba 23, zoezi hilo likafungwa rasmi na kuwapa nafasi madaktari kutoka nchini China na madaktari wazalendo kufanya uchunguzi na hatimaye kupata majibu ya vipimo hivyo.
Ombi langu kwa wananchi waendelee katika muhula wa pili unapoanza, ambapo tunakwenda na watu 10,000. Naamini kabisa tutahitaji watu wengi zaidi kufanya kazi, tutahitaji vile vile vifaa zaidi vya kufanya kazi, lakini tutahitaji mashirikiano makubwa sana ya watu wote, wananchi na serikali kwa jumla, kuhakikisha na yenyewe programu inafanikiwa kama hii iliyofanikiwa hivi sasa hivi.
Mratibu wa mradi wa uchunguzi wa saratani hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Mwalimu Omar, anasema wagonjwa waliobainika na saratani na wale wenye viashiria wamepatiwa matibabu.
7 kati ya wale ambao walithibitika kama wana tayari na saratani wameshapatiwa matibabu, wamebakia 4 nao watapatiwa matibabu. Lakini katika wale 48 wenye dalili za awali, kati ya hao tayari 37 nao wameshapatiwa matibabu, wamebakia wengine 9 nao vile vile watapatiwa matibabu kwa utaratibu ambao tayari umewekwa.
Ingawa bado tumepokea wamama wengi, lakini kuna wengine wanaogopa na wanahofia zaidi majibu. Yaani anasema kama mimi nitakuja, je, nikikuta nina hili tatizo nitafanyaje? Lakini kumbe kinga ni bora kuliko tiba. Ni bora uje ufanye uchunguzi mapema, ujue tatizo lako ili uweze kutibiwa mapema.
Zoezi hilo limefanywa na timu ya madaktari bingwa 15 kutoka nchini China wakishirikiana na madaktari wa hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.
Naam, barabara kabisa, na nikombe radhi kwa itilafu iliyotokea, lakini ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kuanzia hivi sasa, utabiri wa saa 24. Mimi ni Jamal Hashim. Takribani usiku huu maeneo mengi ya nchi yatakuwa na hali ya ukavu kabisa, hapatakuwa na mvua isipokuwa tu pepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini ya mashariki.
Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bugudha kwa safiri, hali kadhalika wavuvi. Hapo kesho maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na kiwango cha joto nyuzi joto 34, patakuwa na hali ya ujoto joto fulani hivi. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa Ziwa Victoria hapa hasa katika mji wa Bukoba hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Maeneo mengine yaliyobakia tunatarajia kuwa na ngurumo za radi tu na hapatakuwa na mvua. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma pamoja na mji wa Sumbawanga tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi, isipokuwa mji wa Tabora patakuwa na ngurumo za radi tu. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma, hadi hapa mji kasoro bahari Morogoro, maeneo yote haya yatakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika mji wa Mbeya na mji wa Songea, isipokuwa mji wa Sumbawanga hapa tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara. Mji wa Lindi tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, isipokuwa mji wa Mtwara hapa tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, nikurejeshe kwa Rehema Salim kwa ajili ya kuhitimisha habari. Hadi wakati mwingine tena, asante.
Na taarifa hiyo utabiri wa hali ya hewa ndio inatukamilishia habari wikendi, lakini kabla hatujakuacha tujikumbushe habari tulizokuwa nazo.
Na mzee huyu, mzee Pancras Ndejembi, ndiye alikuwa mwenyekiti wa wenyeviti hapa nchini Tanzania, kwa maana ya wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa.
Mwanasiasa mkongwe Pancras Ndejembi afariki dunia Dodoma, kuzikwa hivi karibuni.
Mpaka sasa hivi tunaishi kwa hofu, hawa maaskari wanatupeleka wapi?
Polisi wilayani Shinyanga walalamikiwa na wananchi, mkuu wa wilaya aingilia kati. Na DRC kuamua kesho juu ya mrithi wa nafasi ya Rais Joseph Kabila, amani yasisitizwa. Basi hatuna la ziada kutoka habari wikendi. Jina langu ni Rehema Salim, asanteni na usiku mwema.